Naam, hali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Bonatv, karibu na bwana. Siku ya leo tumepata ugeni mzito sana. Hasa hasa kwa sisi wanawake tuna jambo letu leo, na niko na mgeni wangu moja kwa moja atajitambulisha kwa majina yake na tuambie ni kitu gani hasa ambacho anajihusisha nacho. Langu jina Shamsa binti Huseini. Mama, habari ya kwako?
Salama kabisa Shamsa.
Uko salama wewe?
Alhamdulillah, sijambo.
Mzima kabisa utokako huko, mambo yanakwenda kabisa.
Niko vizuri kabisa. Alhamdulillah.
Kwa niaba ya mtazamaji anakutazama sasa hivi, unaweza kumwambia waitwa nani na unajihusisha na masuala gani hasa?
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Neema Nambeye, mke wa Masudi Kipanya.
Naam.
Unaweza ukaniita King Mama, Mama Tarik au Covered but Still Hot.
Naam. Allah. Hatari kweli kweli. Ni masuala gani ambayo unajihusisha nayo?
Okay, mimi najihusisha na masuala mazima ya wanawake, wanawake kwa ujumla, magonjwa yahusuyo wanawake, uzazi, PID, kama sijui na matatizo ya kukataliwa kataliwa ovyo
Ndiyo. Naam. Naam. Ala. Aha.
na vitu kama hivyo.
Imeonekana ama inaonekana kwa wamama wengi na wasichana wengi tunasumbuliwa sana na PID.
Ndio.
Tunataka tufahamu kwa undani PID ni nini?
Yes. Mm. Okay, sawa sawa. PID ni kirefu au kifupi cha Pelvic Inflammatory Diseases.
Naam.
Yaani Kiswahili chake ni kwamba maumivu katika via vya uzazi.
Naam.
Sawa. Na maumivu hayo yanakuwa chini ya kitovu, mgongoni, alafu wakati wa kufanya tendo la ndoa unapata maumivu, kupata discharge, sawa, na dalili nyingine nyingi zinazo, yeah.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ala. Hiyo ni PID. Na PID kama PID huwa inampata mwanamke ama mtoto ama kwa yoyote tu yule inaweza ikampata hiyo PID.
Okay, PID inaweza ikampata mtu yoyote kwa sababu gani? Kwa sababu ni maambukizi katika via vya uzazi.
Naam.
Kwa hiyo maambukizi katika via vya uzazi havichagui mtu mzima, havichagui mtoto. Kwa hiyo mtu yoyote, lika yoyote inaweza ikampata.
Kuna tofauti yoyote kati ya PID na UTI?
Yes, kuna tofauti kati ya PID na UTI Shamsa.
Naam.
Kwa sababu tunapozungumzia PID tunasema maambukizi katika via vya uzazi, lakini tunapozungumzia UTI ni maambukizi katika njia ya mkojo.
Ndio. Ala, na kuna namna ya kutibika pia PID.
Yes, PID inatibika, na hasa ukiwahi inatibika.
Naam.
Ikiwa sugu pia inatibika, lakini matibabu ya sugu ni ghali, sawa, na yanakosti muda, na mtu unakuwa uko katika hali mbaya ambayo inaweza ikapelekea kwa mgumba.
Naam.
Lakini ikiwa ile inaanza ni nzuri zaidi kuitibu, na kwa sababu inatibika, yani inatibika.
Naam. Ala, PID inatibika.
Yes.
Hapo hapo ndani ya PID kuna vitu vingi sana ambavyo vinazaliwa. Moja wapo ni matatizo ya uzazi, si ndivyo?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa yule ambaye anasumbuka kwa muda mrefu sana, inawezekana PID ikawa ni moja ya chanzo kikubwa cha kumfanya asipate mtoto, si ndivyo?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni kwa namna gani sasa PID kama PID inashiriki pia mpaka katika via vya uzazi?
Okay, sawa. PID inashiriki katika via vya uzazi kwa sababu unapopata mashambulizi ya bakteria katika via vya uzazi, sawa, tunazungumzia mfuko wa uzazi, tunazungumzia kwenye mayai, tunazungumzia kwenye mji wa mimba, tunazungumzia kote.
Naam.
Umenielewa? Kwa hiyo yale maambukizi yakiwa katika vile via vya uzazi, ina maana ni rahisi, sawa, mwanamke yani uwezekano, yani kunakuwa kuna uwezekano mkubwa kwa mwanamke kutokupata ujauzito kwa sababu ya yale mashambulio ambayo yapo katika vile via vya uzazi.
Naam. Ala.
Tunazungumzia infection, sawa?
Naam.
Kama infection ambayo imezidi ndani ya uzazi, na maana pia tunazungumzia ni PID pia.
Okay.
Kama kuna harufu, magonjwa ya zinaa, sawa, ni via vya uzazi, yani pelvic inflammatory diseases, maambukizi katika via vya uzazi.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kama una magonjwa ya zinaa, kaswende, gono, kisonono, fungus, sawa, hapa tunaitoa tu UTI kwa sababu ni katika njia ya mkojo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo haya maambukizi yote na ndio chanzo cha wanawake wengi kukosa ujauzito. Ndio maana tunasema ni nini? Ni PID. Umeona?
Ndio. PID inapata wote mwanamke na mwanaume ama ni mwanamke tu ndo ambaye anakuwa nayo?
Mwanamke na mwanamme wanaweza wakawa na PID, lakini kwa mwanamme tunasema ana infection, sawa?
Naam.
Ambayo infection ile anakuwa mwanamume mwingine anapata dalili kama ndio nilivyokuambia kwamba ni gono au ni nini, zote zile ni infection, sawa?
Naam.
Ambapo kwa mwanamke mwingine anaweza akawa na dalili zote za gono, na ndio tunasema pia ni PID, pelvic inflammatory diseases, sawa?
Ndio. Naam.
Kwa sababu gono ni Inashambulia katika via vya uzazi. Kwa hiyo na mwanamume kama akiwa ana gono, akija kufanya na mwanamke, umenielewa?
Naam. Ndiyo.
Yule mwanamke atakuwa haioni kwa urahisi kwa sababu gono kwa mwanamke haionekani kirahisi, tofauti na mwanamume. Mwanamume akipata, akiamka asubuhi anaona dalili, lakini mwanamke anaweza akakaa muda mrefu, na ndio anapohangaika, akienda hospitali anaambiwa bwana wewe una shida yote ni PID, PID, kutokana na maumivu ambayo anayapata.
Ndiyo. Anapata.
Baadaye sana akija kupima anakuta ana hiyo gonolea na nini, umeona?
Naam.
Lakini kwa sababu dawa ambazo zinatumika kutibu PID na zinatumika kutibu magonjwa ya zinaa ni hizo hizo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake yeye kufanya nini, kutibiwa. Kwa hiyo mwanamume ana uwezekano mkubwa sana wa kubeba, sawa, wale bacteria infection na kumletea mwanamke.
Kwa hiyo,
Kwa hiyo inapotokea mwanamke ana shida hii ya PID muda mrefu, inashauriwa na mwanamume wake ambaye anashiriki naye tendo acheki, sawa, aonekane kama anayo au hana.
Ndiyo. Naam.
Yes.
Na tiba yake inakuwaje?
Tiba yake inategemea. Kuna antibacteria, sawa, I mean antibiotics hospitali ambazo unaweza ukapewa kwa muda wa wiki 2 kwa ambao wanapenda tiba ya hospitali, lakini kwa sisi wenye tiba za asili pia tunazo dawa, umeona, ambazo dawa zetu sisi unatumia kwa muda wa wiki 2 pia, umeona, kwa ambayo inaanza.
Ndiyo.
Lakini kwa ile ambayo ni sugu, inaelekea kwenye sugu, kuna dozi maalum ambayo unapatiwa na inasaidia.
Kuna kitu kinaitwa hormone imbalance,
Yes, mvurugiko au mkanganyiko wa hormones.
si ndivyo? Inaweza ikawa ni chanzo cha kumfanya mwanamke aweze kugundulika na kansa. Hilo lina ukweli?
Hilo siwezi kulisemea sana kwa sababu sijabezi sana kwenye masuala haya ya kansa na nini, sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini naweza nikazungumzia hormone imbalance kwa mwanamke inaweza ikamsababisha akose mtoto, sawa. Kwa sababu ukiwa na hormone imbalance haupati period kwa wakati, sawa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wakati mwingine unaweza usipate kabisa, umeona, mayai hayawezi kupevuka, umeona.
Naam.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ala, okay.
Sawa, yani ni chanzo kikubwa sana cha wanawake wengi kutokupata ujauzito.
Ala, hiyo nayo ni hicho nacho ni chanzo.
Yes, inazo.
Hormone imbalance, PID, UTI sugu.
Yes.
Kwa hivyo
UTI sio sana kama PID. PID sugu ni chanzo hasa cha ugumba, umeona?
ala,
Lakini ya UTI sio chanzo cha kukosa mtoto, hapana.
Ala. Lakini UTI ikiwa imekomaa ina uwezo wa kuleta PID.
UTI ikiwa imekomaa haina uwezo wa kuleta PID kwa sababu tunapozungumzia UTI ina maana kwamba tunazungumzia kwenye mafigo. Yaani unaweza kupata matatizo katika njia nzima ya mkojo.
Hayo maswali hayo waga tunajiulizaga sana.
Ndiyo, ni kweli.
Ukiwa na UTI fungus.
Sio fungus. Ukiwa na UTI mzinifu yule. Kitu ambacho sio kweli jamani, maambukizi katika njia ya mkojo.
Mzinifu. Tena watoto wa kiume waga wanaiogopa kweli UTI.
Jamani watoto wa kiume jamani mtusame, lakini UTI haiambukizi kwa njia ya nini? Ya kufanya tendo la ndoa.
Ndiyo.
Sawa. UTI unaweza ukaipata kwa kukojoa. Utasikia dem gani yule ana UTI?
Ndiyo.
No. Jamani no.
Alafu kweli hiyo wanatufanyia kweli kusudi. Eti ule demu mimi bwana hapana, mimi ana UTI yule.
Yes. Ana UTI yule. Sio kweli jamani.
Yaani wanachukulia kama UTI ni gonjwa fulani hivi ambalo
Sio UTI sio gonjwa la zinaa. Jamani, UTI is not sexual transmitted diseases. No. UTI sio chanzo cha magonjwa ya zinaa, sio magonjwa yanaambukiza kwa njia ya zinaa. Hapana.
naam.
Yes, watu wengi sana wanasema hivyo, lakini UTI sio. Hata mtoto mdogo, unataka kuniambia Shamsa mtoto mdogo yule anafanya?
Hapana, hapana.
Hujai kusikia kesi za mtoto mdogo anapata UTI?
Zipo nyingi mno, ziko nyingi.
Umenielewa? Sio sex transmission disease. Nataka kuzungumzia swala moja Shamsa, nimelisahau.
Naam, naam.
Jamani wanawake tuache ubahiri. Ukiwa kwenye siku zako, ukiwa kwenye siku zako za hedhi, jamani tuache ubahili.
Ndiyo.
Tunapata sana PID kutokana na kuvaa pedi moja unavaa masaa 24. No. Usivae pedi moja masaa 24. Tafuta namna ambayo unaweza ukabadilisha pedi yako kwa siku walau pedi 4. Kama hauwezi, tutumie njia zetu za asili. Sawa. Wazazi wetu walikuwa hawaumwi hivi vitu.
Ndiyo.
Shamsa, unataka kuniambia kwamba kwa nini walikuwa hawaumwi? Magonjwa haya hayakuwepo.
Yalikuwepo.
Lakini walikuwa wanajitahidi sana kwenye usafi.
Naam.
Tujitahidi sana kwenye usafi, umaridadi uficha umaskini. Unapokuwa msafi unavutia, sawa. Lakini ukiwa sio msafi hauwezi kuvutia. Pedi yako jaribu kubadilisha kwa siku. Utasikia mi kidamu kinatoka utu tudogo, unakaa na pedi masaa 24. Hapana, sio salama.
Ati kinatoka uto tudogo.
Tudogo. Umeona?
Naam.
Badilisha pedi yako ili uwe msafi. Ukiona uwezi kabisa, tafuta gozi, zungusha, vaa. Ile lazima itakulimit. Huwezi kuvaa muda mrefu.
Yeah, ni kweli.
Ni hivyo.
Kwa yule ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza na anahitaji kufahamu kwa uzuri kabisa, tutampataje huyu dada jamani?
Ndio.
Maana matatizo, sisi wanawake tuna matatizo mengi.
Ndio.
Kuna mengine hata ambayo inawezekana tusiyaongelee hapa, lakini tukawa tumebaki nayo tu ndani, tukahitaji kupata mtu wa kuongea naye.
Ni kweli. Yes.
Mfano mzuri, tuko na daktari hapa mzuri kabisa wa upande wa kina mama, ukapata ushauri vile vile.
Ndio.
Sasa kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, anahitaji wewe uzungumze naye ili apate uelewa vizuri, akuelewe na kuelewe tena na tena.
Ni kweli. Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Rafiki yangu ambaye unasumbuliwa na tatizo lolote lile, hasa kwa mwanamke. Napenda nizungumzie mwanamke kwa sababu mwanamke ndo anabeba kila kitu, unanielewa?
Naam.
Na mimi nadili sana na wanawake. Kwa hiyo kama una shida yoyote, mai wangu, rafiki yangu, mpenzi, kwanza usiingie huzuni.
Ndio.
Hakuna tatizo ambalo halina tiba. Kila tatizo lina tiba yake. Umeona? Unapopata shida yoyote ile, iwe na UTI sugu, iwe una PID, iwe una tatizo lolote ile gono, iwe ina nini, usijikatie tamaa. Umeona? Na pia tusiwaendekeze sana wanaume.
Naam.
Wanaume wanafikia hatua ya kutufanya sisi wanawake tuzidi kuumwa like every day.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Eh?
Ndio Shamsa. Wanawake wengi tunaumwa kwa sababu unakuta mimi nina shida ya PID.
Ndio.
Sawa. Nikiingiliwa naumia. Lakini bado mwanamume anataka. Na mimi nataka nimshike huyu mwanamume asiende kwa mwanamke mwingine.
Ndio.
Nikiamini kwamba kwa kumpa kwangu yule mwanamume hataenda kwa mwanamke mwingine.
Ndio.
Kitu ambacho sio kweli. Mai wangu, sio lazima umpe mwanamume ili akae. Sio kweli.
Sio lazima?
Umpe mwanamume ili akae. Yaani sio lazima ufanye tendo la ndoa na mwanamume ili akae. Sio kweli.
Ndio.
Umenielewa? Jitibie upone. Ukishapona ukiwa sawa, basi fanya. Kwa sababu unapokaa na hii PID au unapokaa na UTI sugu, unapokaa na gono, unalitibu leo, kesho kutwa unarudi tena kwa mai wako, unaenda kumpatia, utapata maambukizi makubwa zaidi. Yaani yatakuwa sugu. Yakielekea sugu ni gharama kutibu, lakini wewe utaendelea kuumwa, mwenzio huko anaendelea na maisha yake.
Naam.
Wanaume wengi wanajitibu bila wanawake kujua. Na hili swali nimekuwa nikiuliza sana, nimekuja kugundua kwamba wanawake sisi ni wakali. Jamani, Shamsa, unakuta mwanamke kaambukizwa labda ndio ugonjwa wa zinaa.
Naam.
Huwezi jua mtu kautoa wapi bwana, sawa.
Naam. Ni kweli.
Ukiambukizwa mwanamume anao, lakini mwanamume anakuja anakuambia, dada, naomba unitibie mimi. Mwanamke wake hamtibu. Kwa nini hutaki mwanamke wako tumtibu? Anakuambia a, anakuwa mkali sana. Ataanza kuniambia umetoa wapi? Umeniambukiza, umefanya nini? Sio sawa. Umeona?
Lakini si sawa pia kumuuliza.
Sio sawa kumuuliza. Tibieni kwanza alafu muulizane.
Ala, tupone kwanza alafu maswali mengine baadaye.
Ehe, yes. Pona kwanza alafu maswali mengine yatafuata.
Aha.
Hivyo yani.
Sasa mimi ningependa kufahamu jambo moja kwa yule mtu ambaye ana uhitaji sasa wa dawa hizo za kuweza kumpa afueni katika mwili wake, anakupata kwa namna gani?
Ndio. Ndio, ndio. Okay, mimi napatikana kwanza kwenye mtandao wa kijamii, ukinicheki kwenye Instagram napatikana kama covered but still hot 7.
Ndio.
Covered but still hot 7, lakini unaweza ukanicheki kwa kutuma message, itakuwa rahisi zaidi kwa sababu ukipiga simu inakuwa simu nyingi, wakati mwingine huwezi kupokea simu zote.
Ndio. Wengine wanapigaga mpaka usiku, watu mmelala wenyewe na nani wanapiga simu.
Ehe, usiku saa 7 maskini umechoka. Umeona? Kwa hiyo nitumie message.
Naam.
Ukinitumia message inakuwa rahisi, hata nikiikuta baadaye nitaisoma vizuri, nitakupa huduma. Napatikana kwa simu namba 0710046201. Naitwa King Mama, mke wa Masudi Kipanya, covered but still hot.
Kufikia hapa mimi niseme sina la zaidi, na umepata kusikiliza mengi kuhusiana na sisi wanawake. Nikwambie tu kwamba leo haitokuwa mwisho. Kuna siku nyingine ambayo utapata kumuona daktari wetu hapa na utapata kufahamu mengi kutoka kwake.
Inshallah.
Nafahamu ni magonjwa mengi sana ambayo tunayo na utahitaji kufahamu kiundani zaidi.
Ni kweli.
Kutokana na muda leo umetulimit kidogo, lakini ni kuahidi kwamba kipindi kijacho, kwa wewe ambao unaifuatilia Bonatv, kwamba tutakuja na mengine mengi na makubwa zaidi kwa mwanamke. Sasa hivi hakuna tena kuteseka, kujitesa, kuteseka, kuteswa, hakuna tena.
Hakuna. Ni kutaka. Ukitaka kuteseka utateseka. Ukitaka mimi, mimi wewe nani?
Ndio.
Mpaka usipate magonjwa. Wewe nani useme mwenzio tukakuambukiza magonjwa? Kwa nini siwe wewe? Tuache ile mimi, mimi.
Kwa hiyo umesikia kwa uzuri, tiba tumepata. Sasa tunasema jukumu la wewe kujitibia Ni wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Sikio lako, macho yako yatumie vizuri sana kutazama kile kibora ambacho kitakusaidia wewe kuweza kurejea katika hali yako ya kawaida.
Naam.
Mimi naitwa Shamsa binti Hussein, endelea kutufuatilia Bonatv.